Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Indahagchen imeingizwa katika mpango wa kufikisha huduma ya mawasiliano kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali, ambapo vijiji vitakavyonufaika ni Indadubu, Mikoa na Indahagchen yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itafanya tathmini katika maeneo mapya yaliyowasilishwa na Mheshimiwa mbunge ambayo ni pamoja na Tumati Juu, Kamtananati na Mikoa ili kubaini changamoto za huduma ya mawasiliano zilizopo.
Mheshimiwa Flatei Massay.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri, naomba niweke kumbukumbu sawa ya majina haya. Miko, Birudagau, Kamtananat, Endagichan. Swali langu la nyongeza, je, ni lini sasa minara hii unakwenda kuijenga hasa vijiji tulivyotaja na Endagichan? Swali la pili, kwa kuwa umefika jimbo la Mbulu Vijijini na wewe mwenyewe umeona kabisa, nadhani hakuna sababu ya kufanya tathmini kwa kuwa umefika mwenyewe na minara haipo katika vijiji nilivyovitaja na iko mbalimbali. Je, ni lini sasa unaweka kwenye mpango kuu unaokuja ili vijiji hivi vikapata mawasiliano?
Mheshimiwa Flatei ameweka sawa, lakini sio rahisi kila mtu kutamka hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri endelea kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza nakubaliana na namna ambavyo amesahihisha majina, namna anavyoyatamka, lakini pia nakubaliana na hali halisi ya changamoto ya mawasiliano katika jimbo la Mbulu Vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifanya ziara na Mheshimiwa mbunge katika jimbo lake na tulipita maeneo mengi. Maeneo mengi yalikuwa na changamoto ya mawasiliano kwa ajili ya kupeleka huduma ya mawasiliano katika kata zifuatazo. Kata ya Endakicheni yenyewe ambapo tumepata mtoa huduma wa Airtel, lakini pia kuna Eshkesh ambayo tumepata pia Airtel, kuna Getele ambayo imepata Tigo, kuna Maskaloda wamepata TTCL, ya Eda Ampa na Eda Chini wote wamepata Halotel na TTCL. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kupunguza ukubwa wa tatizo la changamoto ya mawasiliano ndani ya jimbo la Mbulu Vijijini. Hivyo tunaamini kwamba awamu ijayo vijiji ambavyo tumesema tutavifanyia tathmini vitakapokamilika tutafikisha huduma ya mawasiliano. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Yahya Masare.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo langu la Manyoni Magharibi, halmashauri ya Itigi, kuna vijiji vya Muhanga, Tulieni, Mnazi na vijiji vya Itagata na vijiji vya Lulanga havina mawasiliano kabisa. Je, serikali iko tayari sasa kuingiza katika mpango ujao wa bajeti vijiji hivi navyo vipate huduma ya minara?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Manyoni Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali dhamira yake kuu ni kuhakikisha kwamba inafikisha huduma ya mawasiliano, na serikali kwa sababu ameiomba kama tuko tayari, serikali tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaingiza katika mpango ujao wa kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma ya mawasiliano. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mathayo David Mathayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Same Magharibi, kata za milimani kuna shida sana ya mitandao. Je, ni lini kata hizo za milimani Mheshimiwa Waziri atakuja kuziangalia, lakini vile vile ziletewe huduma ya simu?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mathayo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Same Mashariki pamoja na Magharibi, nilifanya ziara katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja. Ni kweli kuna changamoto, lakini habari njema kwa wananchi wa Same ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kufikisha Huduma ya mawasiliano katika kata zaidi ya 12 katika jimbo la katika wilaya nzima ya Same. Kwa hiyo naamini kwamba katika maeneo ambayo yatakuwa bado na changamoto, tutatuma wataalamu wetu waende wakajiridhishe. Kama tutahitaji kuongeza nguvu ya minara iliyopo tutafanya hivyo. Kama tutahitaji kuweka minara mipya basi tutafanya hivyo, lengo likiwa ni kutatua changamoto ya mawasiliano kwa wananchi.
Nimekuona Mheshimiwa Shamsia na Mheshimiwa Nashon.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa hii. Je, ni lini serikali itatupatia minara ya mawasiliano katika kata ya Tangazo? Hakuna kabisa mnara wa mawasiliano. Wananchi wangu waweze kufurahia huduma hii.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Nimwombe mbunge maeneo ambayo ameyataja, baada ya bunge lako tukufu tukutane ili tuweze kuyaweka vizuri na tutume wataalamu wetu wakafanye kazi. Baada ya hapo tuhakikishe kwamba tunafikisha huduma ya mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nashon nilikutaja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba na mimi niulize swali. Ni lini mawasiliano yatafika Ilalanguru, Chagu, Songambele?
Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Nashon. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa bado tuna changamoto baadhi kwa awamu. Tunapeleka minara 758, lakini vile vile tumefanya tathmini ya vijiji 2116 na baada ya hapo tunapeleka minara 600 na baada ya hapo tutapeleka 1000. Nimuombe Mheshimiwa mbunge aniletee kwa maandishi maeneo hayo ili niyaweke katika mpango wa utekelezaji wa awamu inayokuja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa kila mbunge anayesimama anaomba minara na maeneo mengi hata mijini mawasiliano yanasumbua, ni upi mkakati wa serikali kutumia satellite ili kuondokana na changamoto hii ya minara mawasiliano ambayo hata maeneo ya mjini, maeneo mabonde, materemko kumekuwa na vurugu sana kukosekana mawasiliano? Ni upi mkakati wa serikali wa kutumia satellite ili mawasiliano yapatikane nchi nzima?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mikakati mingi. Serikali iliingia kwenye utaratibu wa ujenzi wa mkongo wa taifa ili tuondokane na matumizi ya microwave ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya gharama, lakini vile vile kulingana na jiografia ya nchi yetu ilivyo ilileta changamoto kubwa. Lakini vile vile kuna maeneo ambayo tunatumia satellite. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa maelekezo mahususi ili tuanze mchakato wa kupata satellite yetu kama nchi. Tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetatua changamoto nyingi sana za mawasiliano ambayo ni mchango mkubwa sana katika uchumi wa sasa. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa mbunge, mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunaijiengeji na teknolojia kila inayoibukia, kuhakikisha kwamba kwanza kabisa tuwe na teknolojia rahisi na inayoweza kwenda kutatua matatizo katika maeneo mbalimbali, kwa sababu mara nyingine unakuta kwamba kuna mnara hapa lakini mawasiliano sehemu ya pili hauwezi ukapata, kunakuwa na dark spot za kutosha. Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga na tunaendelea na uchambuzi wa kina kuangalia ni teknolojia ipi ambayo itakuja kutupa majibu sahihi kwa ajili ya kutatua changamoto ya mawasiliano kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Andrew Maxwell Kundo, Naibu Waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa majibu.